Bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamwite mmeo uje naye hapa. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume, kwa maana umekuwa na wanaume watano, naye uliye naye sasa si mume wako. Hapo umesema kweli. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa unabii, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi useme ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudiwa. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hutamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja nayo ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hawa wamwabudu. Maana Mungu ni roho, na hao wamwabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Narudia mstari ule wa 23 kwa sababu hapo ndipo penye ujumbe wangu. Tuko pamoja? Lakini saa inakuja nayo sasa ipo saa. Halafu jamani, hizo ndio. Lakini saa inakuja nayo ipo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Anafanyaje? Mungu anafanyeje? Mungu anafanya nini? Kwa hiyo Mungu anatafuta watu gani? Wanaoabudu, sio sisi. Labda uabudu. Fuata vile linavyosema. Mungu anawatafuta watu kama hao wamwabudu, sio? Anafanyaje? Anafanyaje? Kwanza anafanyaje? Usiende mbali. Mungu anafanyaje? Mungu anafanyaje? Watu wote. Mungu ana shida na watu wote. Haleluya! Wao. Mungu anatafuta watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Hana habari na watu wengine. Haijalishi wanaingiaga makanisani, haijalishi wanaendaga wanafanya nini kanisani, haijalishi wanacheza viduku, haijalishi wanacheza stepu, lakini Mungu anadili na watu wanaomwabudu katika roho na kweli. Mungu anataka watu kama hao. Mungu anataka watu kama Abrahamu. Akamtenga mbali na jamaa zake. Jamaa likakubali. Kaa. Likakubali. Mtu anasema ondoka kwa baba yako, anaondoka. Ha, ondoka kwa baba yako, anaondoka. Pengine wewe ungegoma. Alikuwa na mcha na Mungu alijua ule moyo lazima utanitii. Mungu alikuwa anautaka moyo wa Abrahamu ukamwabudu. Mungu alitaka seme na moyo wa Abrahamu. Mungu amebeba siri nyingi, anatamani mtu wa kumwambia, anatamani mtu wa kumfunulia. Hakuna mtu anasema Abrahamu, ondoka kwa jamaa zako, nina neno na wewe. Kumbe alikuwa anataka mtu wa kumwabudu. Mungu alikuwa anatafuta mtu wa kumwabudu. Mungu ana shida na mtu. Patikana kwenye ibada katika roho na kweli. Mungu ana shida na wewe. Nasema Mungu ana shida na wewe, ila hujajua, lakini mimi nasema Mungu ana shida na wewe. Tena sio shida mbaya mabaya, Mungu ana shida na wewe. Naam, anataka kupandisha viwango. Mungu anataka kupandisha viwango. Mungu anataka kupandisha viwango. Acha ibada ya mazoea. Kuna mahali Mungu anataka kukupandisha viwango, na ukubali kupiga hatua. Usizoelee uimbaji wa jana, usizoelee ibada za jana. Anza leo, panda viwango vya ibada, kumwabudu Baba Mungu katika roho na kweli. Hurama second let me say Bible. Wala usipende kutumia tu ujuzi na uzoefu. Mungu anataka ibada kwako.
Nasema Mungu aliyekuazima pumzi ulionayo anataka ibada kwako. Nasema Mungu aliyekuazima pumzi unayetumia anataka ibada yako. Nasema Mungu anayekuazima pumzi anataka ibada kwako. Sema haleluya ya nguvu, amina ya bie. Sema haleluya.